Ni wewe Mungu wangu, ni wewe peke yako Jehova, hakuna mwingine kama wewe Mungu wetu.
Tutamuinua yeye kwa sababu anaweza. Ametutendea mambo makuu. Haleluya. Asante Bwana, wewe ni Bwana, wastahili sifa Mfalme, wewe ni Mfalme.
Ni wewe tu, ni wewe Mungu wangu, ni wewe Mfalme, ni wewe Jehova Jireh, ni wewe Mungu wetu, ni wewe tu Jehova, ni wewe, ni wewe Mungu wangu, ni wewe Mesia, kuna aliye kama wewe.
Asante Bwana, ni wewe Mfalme, wewe Mfalme, wewe ni wewe, hautabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe.
Haleluya, wewe na utabaki. Hosana, wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe.
Imba wewe ni wewe, hautabaki kuwa. Hosana, wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe.
Imba wewe ni wewe. Hosana, wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa. Na utabaki kuwa.
Ni wewe,
Hosana, utabaki kuwa.
ni wewe,
Hosana, utabaki kuwa.
ni wewe,
Na utabaki kuwa.
ni wewe,
Utabaki kuwa.
ni wewe,
Yesu utabaki kuwa.
ni wewe,
Yesu unabaki kuwa.
ni wewe,
Hosana unabaki kuwa.
ni wewe,
Oh, unabaki kuwa.
ni wewe,
Yesu unabaki kuwa.
ni wewe.
Inua mikono yako juu.
Utabaki kuwa ni wewe tu Jehova, utabaki kuwa tu ni wewe tu Jehova, utabaki kuwa tu ni wewe Jehova, utabaki kuwa tu ni wewe tu Jehova Mungu wetu, utabaki kuwa tu ni wewe Jehova kwa maisha yangu Mungu wangu, utabaki kuwa tu ni wewe Jehova katika kisima Mungu wetu.
Yesu utabaki kuwa wewe. Hosana utabaki kuwa ni wewe, mfalme wa ajabu. Bwana, kuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Bwana, kuna mwingine tena. Bwana, tunasema ni wewe. Unastahili sifa na ibada zangu. Hakuna mwingine kama wewe.
Hakuna aliye kama wewe Mungu wetu, ni wewe tu Jehova, tunakushukuru Jehova.
Yesu, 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 Yesu,
Asante Yesu, asante Mungu wangu, ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Mungu wangu, ni wewe Mungu wangu.
Yesu, Yesu,
There is none like you, Jehovah. We love you, we adore your name, Jehovah. Asante Mungu wetu,
Yesu.
asante Mungu wangu, asante Yesu,
Nataka kuongea na vikundi viwili katika nyumba hii. Ukiwa wewe unajua ya kwamba mahali ambapo umefika, umefika ni kwa neema na kibali alichokupatia mwana Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Na labda kikundi kipili ni kwamba kuna kitu ambacho unatamani Bwana akufanyie. Umetafuta, umehangaika ukitafuta kila upande, ukajua ya kwamba kama sio Mungu kututendea jambo hili, basi sitaweza. Hivyo vikundi viwili, nataka kama huko miongoni mwa hivyo vikundi viwili, inua sauti yako juu, mwambie Bwana ni asante kwa hili ambacho umenitendea.
asante Jehova, asante Mungu wetu, asante Jehova, asante Jehova Jireh, asante kwa umbali huu Jehova, asante Jehova kwa familia yetu Jehova Mungu wetu, asante Jehova kwa kazi yetu Mungu wetu, asante Mungu wangu, asante Jehova,
Bwana, na hata ni asante kwa kila ambacho nakitarajia kutoka kwako. Bwana, ninakukabidhi vyote katika moyo wangu Mfalme. Siwezi lolote Bwana katika maisha yangu. Siwezi nenda popote bila nguvu zako. Kama maisha uliyo nayo sio yako mpendwa. Hata mahali umefika sio kwamba wewe unatosha. Yesu wewe,
asante Jehova Mungu wangu,
nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Elohim ukitenda.
asante Yesu.
Nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Elohim ukitenda. Nimekutana
Nimekutana
na wewe Yesu, nimekuona,
Nimekuona Elohim ukitenda.
Yawe, ningekuwa wapi? Yawe, ningeenda wapi? Yawe, ningesema nini Bwana? Yawe, Yawe, Yawe.
Yawe,
Yawe, Yawe.
Yawe,
Yawe, Yawe, we ni yote
kwangu. Yawe, ningekuwa wapi?
Ndani ya Kristo ninaweka,
Tumaini langu,
sijui bila wewe Bwana wangu
ningekuwa wapi?
Ndani ya Kristo ninaweka
Tumaini langu,
sijui bila wewe Bwana wangu
ningekuwa wapi?
Ndani ya Kristo ninaweka,
Tumaini langu,
sijui bila wewe Bwana wangu
ningekuwa wapi?
Yawe,
Yawe, we ni yote kwangu.
Yawe.
Yawe, ningekuwa wapi?
Alafu tutaimba wimbo huu. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Acha nirudie tena. Zaidi zaidi. Wangapi wanataka kuona ukuu wa Bwana Yesu? Tuungane pamoja tuimbe wimbo huu tukisema, Bwana zaidi na zaidi, ningependa niujue ukamilifu kwa wokovu wako. Inua sauti yako Bwana. Wokovu
Wokovu wake kamili.
Zaidi,
Zaidi, zaidi,
nifahamu,
nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
nijue wokovu. Hakuna kitu kizuri kama kujua wokovu wa Bwana. Endelea kumwambia Bwana zaidi na zaidi, nijue ukamilifu Bwana wokovu wako.
Nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Oh, zaidi
Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu,
Kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kile ambacho mimi nakiamini kama mimi ya kwamba hakuna kitu ambacho Bwana hawezi akalitenda. Haijalishi ni mlima gani imesimama mbele yako mpendwa. Kuna wale ambao walikuwa na milima na changamoto katika maisha, lakini walipoita jina la Bwana, leo hii wanatembea katika njia iliyo sawa. Leo hii wanatembea katika njia iliyo pana. Haijalishi ni mlango gani mwovu shetani amekufungia katika maisha yako. Alo, sijui kama naongelesha mtu. Haijalishi ni mipango ama majina mangapi umeitanishwa nayo. Hana alikuwa anasema ya kwamba hana mtoto hata mmoja. Hii ilikuwa shida sana kati yake na Penina. Biblia inasema ya kwamba Penina alikuwa na watoto, hatujui majina ya hao watoto. Lakini wakati Hana alipata mtoto, it was a big miracle. So I believe that the Lord is going to do a miracle today. I believe that the Lord is going to uplift a soul today. I believe that the Lord is going to bring someone to light today. I believe that the Lord is going to restore a heart today. What matters most is your relationship with your God. Akasema ya kwamba anatafuta yule ambaye atamwabudu kwa roho na kweli. Anatafuta yule ambaye atajitolea na kusema, Bwana, niko hapa kusimama katika pengo. Bwana, niko hapa hata kama hakuna mwingine wa kuita jina lako, niko hapa. Niko hapa kusema ya kwamba hakika unatosha. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema nazo fadhili
Zitanifuata mimi,
nami
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Hakika
Hakika wema nazo fadhili
zita
zitanifuata mimi,
nami nasema
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Wakati ambapo utakaa katika nyumba ya Bwana kwa roho na kweli, Bwana atatenda jambo na utahisi kuimba wimbo huu. I've made it through and I don't know how I did it. I've made it through and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. I made it through, and I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. I made it through.
I made it through, and I don't know how
Atucheze tu pole pole kwa taratibu.
I made it through, and I can't tell how I did it.
But one
One thing I know, that Jehovah took it over.
yeah, And that
That is why I made it through.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Taratibu. Oh, Furahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Oh, nilishangilia waliponiambia leo twende kwa Bwana.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Oh, nilishangilia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Oh, jamani twende,
Nyumbani mwa Bwana.
ah, twende, oh, twende, oh, twende, twende, nasema twende, oh, twende, wamama twende, oh, twende, oh, twende,
Nyumbani mwa Bwana. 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 Nyumbani mwa Bwana.
twende.
Nyumbani mwa Bwana.
Haijawahi rahisi kufika hapa, ni mkono wa Bwana umenibeba.
Haijawa rahisi
Kufika,
kufika hapa, ni mkono wa Mungu
umenibeba.
umenibeba.
Haijawa kufika hapa leo, ni mkono wa Bwana umenibeba.
Haijawa rahisi
Kufika,
kufika hapa, ni mkono wa Mungu
umenibeba, oh, umenibeba, umenibeba,
umenibeba, umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu
umenibeba, oh, umenibeba, umenibeba, ay, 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 ay,
umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu
umenibeba,
umenibeba, umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu
umenibeba, umenibeba, oyo, oyo, umenibeba, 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 ah,
umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi
umenibeba, haijawahi kufika.
kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Haleluya, hosana kwa Bwana.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haleluya, hosana kwa Bwana.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haleluya, hosana kwa Bwana. Hey!
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haleluya, hosana kwa Bwana.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Lo, lo, lo. Hata malaika wote wanasema ni Bwana.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Lolo. Wazee 20 wanasema ni Bwana.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haleluya, hosana kwa Bwana.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haleluya, hosana kwa Bwana.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haleluya, hosana kwa Yesu.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Oh. Haleluya, hosana kwa
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haya, twende hivi. Twende. Ni neema sikustahili, ni neema ya Mkombozi. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Ni neema ya Mkombozi, neema
Neema sikustahili,
hey, nimefanyika
nimefanyika kuwa mwana
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa
Ni neema, ni neema
ya Mkombozi, ni neema, sikustahili.
ni neema, Nimefanyika,
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Nimefanyika,
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Baba, natamani nikuone. Baba, Baba yangu, natamani nikuone. Yesu Masia wangu, natamani nikuone. Yesu, Yesu wangu, natamani nikuone. Masia wangu, natamani nikuone. Natamani nikae karibu naye, ninywe maji, maji ya uzima wa milele. Natamani nifanye mapenzi yake, ili nifike mbinguni kwa Baba ya Yesu. Akasema, mimi ni njia ya uzima. Hey. Hakuna awezaye kufika kwa Baba yangu ila kwangu mimi. Mimi ndimi njia ya uzima. Yesu, Yesu akasema, mimi ndimi njia ya uzima. Atakaye nila hataona kamwe njaa. Baba, natamani nikuone mbinguni. Yesu Masia wangu, natamani nikuone mbinguni. Yesu Masia, natamani nikuone. Yesu, Yesu wangu, natamani nikuone. Yesu Masia, natamani nikuone. Yesu Baba yangu, natamani nikuone.
Yeye anatenda makuu,
Fadhili zake za milele,
Hapa Kayole tumeona.
Fadhili zake za milele, fadhili zake za milele,
Fadhili zake za milele Yesu,
fadhili zake za milele,
Fadhili zake za milele Yesu,
fadhili zake za milele,
Baba, fadhili zake za milele,
fadhili zake za milele.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, Ninapiganiwa na Baba.
Inua mikono yako. Baba, mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Hale. Mwenzio sipambanagi mwenyewe, napiganiwa na Yesu.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Vita si vyangu, Vita sio vyangu mimi, napiganiwa na wewe.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Ninapiganiwa na Baba.
Ninapiganiwa na Baba.
Baba, ninapiganiwa na Yesu.
Ninapiganiwa na Baba.
Oh, ninapiganiwa na Baba. Ninapiganiwa na Rabi Yesu.
Ninapiganiwa na Baba.
Kwa njia saba.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Haleluya. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Bwana Yesu.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Oh, ninapiganiwa na Baba.
Ninapiganiwa na Baba.
Baba, ninapiganiwa na Bwana Yesu yo.
Ninapiganiwa na Baba.
Ninapiganiwa na Baba. Ninapiganiwa na Baba.
Ninapiganiwa na Baba.
Hallelujah. We give you the glory.
Riashalama katala bosiandara bosiandara.
Rikayandarabosa.
Oriba kasha katala boyandara bosiandara boriandere bosia. Riandala bosa kandala boyandara bosia. Riandare mara karebo sandala boriandala.
Hakuna kama wewe.
Rieteribo sakalamba.
Wewe ni mwema Bwana.
Riandelele salamanda la la bosa. Bosa. Hallelujah, Yesu riandelele bosa. Hallelujah, rindalala. Mikuribo sandala la la bosa.
Isebedo jakora.
Ndalala shakalabo.
Hosana isebedo jakora Yesu.
Yetereba sandalebosa. Usana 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 rererere bosa. Hallelujah, riandalala bosa.
Isebedo jakora Yesu. Sema wasika panya tipando ya.
Jesus. Okoriba kalabosika. Reign in this place, oh God. Take over, my Father.
Wewe.
Do what is impossible in the name of Jesus.
Isebedo jakora.
For we believe and we know what you cannot do does not exist, oh God.
We worship you.
We exalt you, Lord. We bless your holy name.
Like you, Jesus.
Raka raka katarabosa.
Like you, Abba Father. We worship you.
Oh,
We adore you. We bow down.
we worship you, Lord.
Wow!
Tongue, God, left name.
We worship you, Lord.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato.
There's none like you, Jesus. Yes. Shekiriba kandalabosa. Ino mikono mwambie Yesu.
Wewe uke inua mikono, sifa hizi rakaya ndarabo, wimbo
Ndiye juu ya vyote zifike pako, ukawe manukato.
hey, wewe
Uketie juu ya vyote
hey, sifa hizi hey,
zifike enzini pako,
wimbo
Rikalabo.
umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako.
Yesu.
Uliniumba ili nikuabudu na kuabudu, hey, na kuabudu wewe rakatarara, hey,
Wewe uketie ya vyote hizi zifike enzini pako,
sifa sifa zote hizi, wimbo wangu ukawe manukato,
ukawe manukato.
wewe
Wewe uketie juu ya vyote
hey, sifa hizi
zifike enzini pako, wimbo ukawe
hey, wimbo wangu ukawe manukato mbele zako Bwana,
wimbo
wimbo wangu ukawe manukato,
Maombi ya nyumba hii yakuwe manukato, ibada ya nyumba hii yawe manukato mbele zako Baba.
ukubalike Bwana.
Maabudu yetu yakuwe manukato, yafanyike manukato mbele zako. Sifa hizi zifanyike manukato, maombi yetu yakuwe manukato kwako Baba, ibada yetu ikuwe ya manukato mbele zako, maombi ya Mipaka ya nyumba hii katika jina la Yesu.
Panua. Yes.
Ukapanua mipaka ya kanisa hii katika jina la Yesu.
Yes. Yesu.
Bwana Yesu, nimesimama nainuka kinyume na uwezo wote wa kishetani unayepinga na nyumba hii, wa kuzuia blessings, kuzuia destiny connectors, destiny helpers kuingia kwa nyumba ya Mungu.
Ndio. Kwa jina la Yesu. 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 Ninapinga. Kwa jina la Yesu.
Nimefunga duniani, nimefunga duniani, Fungwe kabisa, Kila sehemu funga, Agent wa giza, Funga wote, Agent wa giza, Funga Bwana Yesu, Malaika wa giza, Funga, Malaika wa giza, Funga, Nguvu ya kishetani, Funga, Maroho ya magonjwa, Ya magonjwa, Ya mauti, Ya magonjwa, Ya ukame, Funga, Ya ukame, Funga, Funga, Ya ukame, Funga, Ya udhaifu, Funga, Ya magonjwa, Funga, Funga, Ya masikini, Funga, Ya kung'ang'ana, Funga, Kuibiwa, Kunya Jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka.
Yes. Nafunga. Funga. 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 Funga Bwana. Funga. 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 Toa. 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 Funga. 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 Toa. Funga. Funga. Raka. Rosa. Yes. Funga. Funga. Tunaliabudu
Jina la Yesu,
jina hilo lenye mamlaka.
Twaliabudu jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka.
Tunaliabudu jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka.
Twaliinua jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka.
Tunaliabudu jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka.
Twaliabudu jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka.
Tunaliabudu jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka.
Tunaliabudu jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka.
Tunaliabudu jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka.
Twalinamia jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka.
Tunaliabudu jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka.
Lenye mamlaka,
Lenye mamlaka,
lenye mamlaka,
lenye mamlaka,
jina la Yesu,
lenye mamlaka,
lenye mamlaka,
lenye mamlaka,
Jina la Yesu,
lenye mamlaka,
lenye mamlaka,
lenye mamlaka,
lenye mamlaka,
lenye mamlaka,
jina la Yesu,
lenye mamlaka,
lenye mamlaka,
lenye mamlaka,
jina la Yesu,
lenye mamlaka,
lenye mamlaka,
lenye mamlaka,
jina la Yesu,
lenye mamlaka,
lina uwezo,
lenye mamlaka,
lenye mamlaka,
lenye mamlaka,
viwete watembea,
lenye
mamlaka, vipofu wanaona, lenye mamlaka,
lenye mamlaka, lenye mamlaka, lenye mamlaka,
jina la Yesu,
lenye mamlaka,
jina la Yesu,
lenye mamlaka,
lenye mamlaka,
lenye mamlaka,
lenye mamlaka,
lenye mamlaka,
jina la Yesu,
lenye mamlaka,
ngome imara, jina la Yesu,
lenye mamlaka, lenye mamlaka,
ngome imara.
lenye mamlaka.
Baba, maroho zinakalianga baraka ya kanisa na kukalia uzuizi na kuzuia anointing ya kanisa na kuzuia neema ya Bwana isije kafanya kazi.
Kwa jina la Yesu. Tunavunja. Tunakataa. Tunavunja.
Maroho ambazo hupandwa kunyang'anya Kisima Ministries mahali pao na baraka yao.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Holy Ghost!
Fire.
Holy Ghost!
Fire.
Holy Ghost!
Fire.
Baba, kuna mtu amekuwa attacked.
Leboshikitiriba.
Yes.
Amebaki akilia the whole night. Amekuwa akilia.
One.
Mwingine anatoka maombolezo anaenda mengine.
Jesus.
Kutoka kwenye haya madhabahu ya leo, ninakomesha, ninakomesha mauti, nakomesha magonjwa, nakomesha magonjwa, magonjwa kama nyumba za watumishi, magonjwa kama nyumba ya washirika, magonjwa kwa kanisa na kamati ya roho.
Yesu. Kwa jina la Yesu. Komesha. Nakomesha. Komesha. Nakomesha. Komesha. Nakomesha. Kamata.
Wewe shetani na magonjwa yako, chukua mizigo nao, masaa yako imekwisha.
Kwa jina la Yesu. Toka. Toka. Toka.
Kutoka taka hii, toka, toka kanisani, toka kwa kanisa, toka kwa ibada, toka kwa nyumba zetu, toka, toka, toka.
Toka. Toka. Toka. Toka. Toka. Toka. Toka. Toka. Toka. Toka. Toka. Toa. Toa. Rikayanda.
Shaliba kanda letiri antararia letiri makanda.
Yesu. Toa zote. Yes.
Wakati Mungu umeanza kuleta watu kupenya, kuna mipango inainuka kuzuia breakthrough ya wateule.
Yeah. Yeah.
Yeyote anasikia sauti yangu, chochote ambacho huinuka at the edge of your breakthrough, at this minute I dismantle, I demolish, I rebuke and destroy in the mighty name of Jesus.
Fire. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, sir. Yes, sir.
Kutoka tarehe ya leo nafungua anga, anga yako ifunguliwe, anga yako ifunguke.
Bwana. Fungua. Fungua. Fungua.
Kila adui alipanga kifanyike kwako hakitatendeka, hakitatendeka.
Yes, sir. Yes, sir. Bwana. Yes, sir.
Adui alipanga mabaya kupate, mabaya yatendeke.
Yes. Bwana. Yes.
From now, nakomesha, nakomesha.
Yes, Lord. In the name of Jesus. Komesha.
Vile Yesu Kristo alipata mama mjane na mtoto wake pekee akienda kuzikwa, alipofika kwa malango ya kutoka mjini, Bwana Yesu akasema stop.
Komesha. Komesha. Yes, sir. Bwana. Yes, sir. Yes, sir. Yes.
Nakomesha leo kila mauti, stop.
Komesha. Stop.
Unyang'anyi wa baraka, stop.
Stop.
Kuzuia watu kupenya, stop.
Stop.
Maroho ya kuzimu, stop.
Stop.
Ya waganga, stop.
Stop.
Ya uchawi, stop.
Stop.
Ya Illuminati, stop.
Stop.
Devil worshiper, stop.
Stop. In the name of Jesus.
Holy Spirit, take over.
Take over, Jesus.
Take over now. My Father, I know you can do what you can do.
Yes, Lord. Yes.
And what you cannot do doesn't exist.
Yes.
And today, my Father, I have one prayer request.
Yes. Oh, yes.
Do what you can do.
Oh, yes.
God, do what you can do.
In the name of Jesus.
Kila mtu inua mikono yako ambie God, do what you can do.
God, do what you can do.
You pray as you mean it. Pray as you mean it. Omba imani that God, do what you can do for us.
Do what you can do, Jehovah, my life.
Do what you can do for me. Do what you can do for us. Do what you can do for me. Do what you can do for us. This ministry Kisima Soweto, do for us what you can do. Kisima Soweto, do for us what you can do. Do for me, my God, what you can do. Do for me what you can do. A divine intervention. Do, my God, what you can do. What you can do, do it. What you can do, God, do it. What you can do, my Father, do it, do it, do it, do it. Do it, do it, do it, oh God. What you can do, do it. What you can do, do it. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike enzini pako, wimbo ukawe manukato. Wewe
Uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike enzini pako, wimbo ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike enzini pako, wimbo ukawe manukato.
Ng'ang'ana kifedha, kustruggle kifedha, kanisa kukaa kwa madeni mpaka na rent.
Yes.
E Bwana Yesu, roho iliyokalia fedha ya kanisa hii na ikemee kwa damu na kwa nguvu za Kristo, iwachilie fedha ya kanisa, iwachilie maendeleo ya kanisa, iwachilie sasa mikono vifungo, Toa Yesu, toa Yesu, toa Yesu, toa Yesu, Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wachilia. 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 Toa. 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 Jesus.
Inua mikono yako. We want to shout Jesus 7 times. Ikifika mara ya 7, tunataka Bwana Yesu awaachilie fedha ya kanisa, financial breakthrough ya huduma Soweto. Na wakati inawachiliwa hapa leo, iguze mpaka Kawangware, iende mpaka Joska, iende mpaka Embakasi, iende mpaka Mlolongo, iende mpaka iguze mpaka Mawatatu,
Yes. Yes.
Yes.
iguze ikamate Binyenya, ikamate Webuye, ikamate Luguzi, ikamate Nakuru, ishike Kisima Ministry yote.
Yes. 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 Ikamate. Ikamate.
Are you ready now?
Yes, sir.
One!
Jesus.
Tunaitisha jina la kufungua fedha. 1,
Jesus.
2,
Jesus.
3,
Jesus.
4,
Jesus.
5,
Jesus.
6,
Jesus.
Hii uachilie mpaka haina mwisho. 7.
Jesus.
There is power, power, wonder working power in the blood, precious blood
of the Lord
Jesus.
There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord.
There is power,
Power, wonder working power in the blood
precious blood
of the Lord
Jesus.
There is power, power,
wonder working power
in the precious blood of the Lord.
There is anointing,
Anointing, wonder working anointing in of the Lord
Jesus.
There is anointing, anointing, wonder working anointing in the precious blood of the Lord.
Hisia na mawaa, damu ya thamani, damu ambayo imejaa ukombozi, damu ambayo imebeba uhai, damu ambayo ina kasoro yoyote, damu iliyomwagika kwa msalaba kwa ajili ya makosa yetu na kwa ajili ya dhambi zetu na maovu tuliyoyafanya.
Yes. Yes.
Damu inenayo mazuri kuliko damu ya Abeli.
Yes.
Damu ambayo ilimwagika kwa bei ya gharama kwa uchungu mkali, ili kanisa lako lisaliwe.
Yes.
Ndio maana Bwana ukatoa damu na maji katoka ya utakaso.
Oh yes.
Baba, kisima hii Soweto, I hear in the spirit is the church to watch.
In the name of Jesus.
Is the church to watch.
Yes.
Is the church to watch.
Yes.
Is the church to watch. To watch. God, chochote Watumishi wako wamepitia, Pastor Asbon na Mama Silva.
Yes.
It has come to an end now.
Now in Jesus' name.
I raise the power of resurrection.
Yes.
Everything inaanza kufufuka now katika maisha yao.
Yes.
Mikosi na minuksi kuandama imefika mwisho.
Naondoka. Yes.
Ni wakati wao to enjoy the blessings of the Lord na kutestify the goodness of the Lord in the land of the living.
Yes. Yes. Yes.
God, as they rejoice, the church will rejoice.
Amen.
Thank you, Holy Spirit.
Thank you.
We give you praise and we give you glory.
Yes.
For in Jesus' mighty name we have prayed.
Amen.
Na walio hai waseme amen.
Amen.
Nasikia ndani ya roho yangu, Roho ameniambia Kayole hii is the church to watch.
Amen.
Amen.
And I raise that word in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Na itendeke like never before.
Amen.
Amen.
Pastor, kuna mambo mengi umepitia. Roho ameniambia imefika mwisho.
Amen.
Amen.
Sasa mahali unaelekea ni ushuhuda baada ya ushuhuda.
Amen.
Kile Mungu anafanya ni ministry na kile Mungu anafanya in the family, wakati ni wako.
Amen.
Kulikuwa na upinzani mkali, kulikuwa na maroho makali ya kusababisha kuna uchungu, kuna magonjwa, kuna watu vifungo vya kila aina, lakini Bwana amesema imefika mwisho.
Amen.
Na imefika mwisho. Na watu wa Kayole waseme kwa sauti, it is finished.
Amen.
It is finished.
It is finished.
Louder, it is finished.
It is finished.
It is finished.
Louder, it is finished.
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 In Jesus' mighty name.
In Jesus.
Amen.
Basi inuka kwa miguu yako, inua mikono juu, piga makofi kama unaamini imeisha. Bwana, hiyo makofi ni watu waliyekula sakramenti. Watu wa Pentecost wapige makofi vizuri. Hallelujah.
Amen.
Kwani hata pia mlianza kula sakramenti? Watu wa Pentecost makofi kwa Yesu. 1 2 3.
Hallelujah.
Pastor, nikikuja nipika hapa revival one week. Ile kazi nitaweka hapa watu ngoto. Mimi kwa mambo ya Mungu sitaki mchezo. Hata watu wanapiga, hata anapiga Yesu makofi. Hey! Yaani unalia mbona piga Yesu makofi? Mimi nikikuja one week mtaona. Naona hii. Sina hawa zimepona wako sawa sasa. Wanasikulanga. Hallelujah. Kama wewe ukienda kukula unakuwa serious, si ndio? Ukifanya kazi yako unakuwa serious. Ukifanya mambo yako unakuwa nini?
Serious.
Sio ukikuja kwa mambo ya Mungu kwa nini uko serious? Wewe angalia hata kwa kioo, umeshinda leo kujiangalia kwa kioo kitengeneze. Take time. Ikikuja time ya Mungu, watoto wa Mungu, let us be serious. Kama ni kuimba kwa serious, kama ni maombi serious. When God akiona your seriousness, anashuka bila kuchelewa. Basi pata nafasi kwa jina la Yesu. Nimefurahi kukua hapa kwa mara nyingine tena, na tunashukuru Mungu ya kwamba the ministry hii Kayole inaenda kwa another level. I want to prophesy ya kwamba in the coming few months, in the coming few months, kuna watu watakuja kung'ang'ania hapa ndani. Nikipata watu walio na roho tuendanishe pamoja. In the coming few months, kuna watu wanakuja kung'ang'ania hapa. Kama tuko pamoja sema amen. Salama mwenzako mwambie miezi chache ambazo ziko mbele, watu wanakuja kung'ang'ania hapa. Tuseme amen. Na Pastor Asbon, kuna spirit ambayo Mungu anaenda kuweka ndani yako. Wewe hautakaa muda mrefu sana bila kuzaa. Unaenda kupewa roho ya kuzaa haraka sana. I can tell that one in the name of Jesus. Utakumbuka hii tarehe ya kwamba nilisema na Bwana ametenda.
So sema amen. I want to speak shortly about the voice. Somebody say the voice. Louder, sema the voice. Sema tena the voice. Do you know ya kwamba even the gift ambayo tuko nayo, it is a voice. Mungu ametupa voice kupitia, usijali, I will mix it na continue. Relax, leo ni siku yako. Ukule ushibe. Tuseme amen. Leo ni siku ya voice. Bwana asifiwe. Ya kwamba even the gift ambayo Mungu amekupa, that's the voice that God amekupa through that gift. Na kuna uwezekano maybe imekuwa inafungwa, inafunikwa, so the voice of your gift haiwezi kachomoka. Na remember maandiko yanasema katika prophecy ya kwamba ambia watu walio na kipawa, vipawa zao zitawafungulia mlango. Kipawa haiwezi kakufungulia mlango kama ambayo inatoka ndani yako. Utaeleweka na sauti ambayo inatoka ndani yako, na hiyo sauti maybe ndio kipawa kiko ndani yako, ni vile akitoi sauti kimefunikwa. Ukitoa inakwama tu hapa ndani, ukitoa inazimia tu hapa ndani. But it's my prayer, yoyote anasikia sauti yangu leo, sauti haitakwama mahali penye uko, itoke mpaka na nje, iende mpaka juu mbinguni, ishuke mpaka mahali ambapo kutarajia ingefika, mpaka ianze kufika. When the voice ikisikika, sauti yako inakaposikika, unakuwa acknowledged. Wakati unakuwa acknowledged, unakuwa acceptable. Wakati unakuwa acceptable, blessings zinafunguka, the doors zinaanza kuwa open, the windows zinatii, the angel wanakuwa commanded by God to come down and help you. I declare in the name of Jesus, this is the day that the Lord has made for your voice to be heard. Can I hear amen? Shall say my voice. Mali na utajiri isipotoa sauti ndani yako, hauwezi ukapata utajiri. Umasikini na sauti, una utajiri na sauti. And listen this one. Every voice iko na anointing yake. Every voice iko na smell yake. Aha. Bwana sifiwe. Ninajua before ufika hapa umekutana na harufu nyingi. Kuna harufu fulani ikakupiga ukasema hiyo ni smell ya choo. Am I right or not? Kuna smell ingine ikakupiga ukasema hiyo ni ya perfume. Niko sawa ama si sawa? Harufu ingine ikakupiga ukasema hiyo ni ya hoteli. Ukasikia smell ingine ukasema hiyo ni ya kanisa. Ukasikia harufu ingine ukasema hiyo ni sauti ya ibada. Hiyo ni sauti ya uimbaji. Halo, kila sauti ina smell yake. Na leo niko hapa kwa jina la Yesu aliye hai, nikomeshe sauti ambayo iko na smell ya kushindwa. Hiyo smell ya kugive up haiko upande wako. Hiyo smell ya kupigwa pigwa, hiyo smell na icancel na naitoa kwako na kuivuta. Na niko hapa niambie shetani yeyote ako under the sound of my voice, I declare he or she is untouchable from now. Umekuwa ukizoea kuwaguzaguza na kuwashusha, sauti yao leo, sauti yake ikuwe na upako, sauti ya neema, sauti ya anointing. From this day, hata mapepo ya sio sauti nimezoea. Kuna mapepo imezoea sauti yako. Hallelujah. Kuna sauti fulani pia iko na influence. Kuna voice ingine haina influence, lakini kuna another voice iko na influence. I prophesy, if you are hearing my voice, you are becoming a voice of influence in the mighty name of Jesus Christ. Yeyote atakuwa attached na wewe atakuwa influenced in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Kuna sauti fulani ingine kwa familia, popote unapoenda baraka zinakufungukia tu kama za familia. Ushindi inaonekana tu kama ya familia. Imewekea watu limit, imewekea watu mipaka, imezuia watu kwenda mbali, imezuia watu kuinuka.
Yaani ukijaribu kubarikiwa inakwambia kwenyu tunawaelewa, kwenyu mnafika hapa, hamwezi fika hapa, kwenyu si watu wa kuendelea. Ukijiinua kuinua nyumba wanakuua kabla hujaishi ndani. Ukinunua gari wanakufuta kazi kabla hata loan hujamaliza kulipa. Yaani sauti ya nyumbani kwenyu imesema watu wa kwenyu sio kilasi ambayo nataka kuingia. Na ndio leo nimekuja today ninaongelesha wateule wa Bwana. Hiyo sauti leo lazima ikome. Yeyote ananisikia nasema na ikome. Yeyote anasikia nasema na ikome. Sema na ikome. Hiyo sauti na ikome kwa jina la Yesu. Hiyo sauti na ikome. Sema na ikome ya watu kukufa ovyo ovyo. Sema na ikome. Watu kutobarikiwa. Sema na ikome. Watu wafanye biashara kubwa kubwa. Sema na ikome. Haleluya, haleluya, haleluya. Adui sometimes anatoanga sauti mpaka inakutisha wewe, unasikia umeogopa. Anakuambia utaenda mbali, hautaenda mbali wewe, hata usome utaenda mbali. Alitoa sauti yake, lakini nimesimama mbele yako kwenye madhabahu haya, mtumishi wa Mungu, nainua mikono, ninafuta sauti ya uganga juu yako, ninafuta sauti ya watu waovu juu yako, ninaharibu sauti zao na natangaza mara saba, unaenda mbali, unaenda mbali, unaenda mbali, unaenda mbali, unaenda mbali, unaenda mbali, unaenda mbali. You are going far, you are going far, you are going far, you are going far, you are going far. Say amen. First Corinthians chapter number 4 and verse number 7. The Bible says, what do you have that you did not receive? God gives us our voice. This leaves no room for boasting. God gives us our voice. What do you have that you did not receive? The Bible inaleta a question mark. Ni nini ulicho nacho chenye haukupata? Ni nini ulicho nacho chenye hukupata? Bwana anatupa gift with reason. Amekupa kipawa with reason. Amekupa that talent with the reason. Amekupa what you are doing with the reason. Chochote ulicho nacho nataka understand from today. Bwana ako na reason kwa nini alikupa hayo maisha. God has a reason. If kama ukifunguka macho rohoni utagundua hata mume Mungu aliyekupa, Mungu ana reason kwa nini alikupa mume kama huyo. Mungu ako na reason kwa nini alikupa mke kama huyo. Maana Mungu alijua angekupa mwanaume kama wale wengine hawangewezana wewe. Alikupa huyo maana alijua wewe ndio utawezana yeye. Shika mtu mkono mwambie, Mungu alikupa huyo mke na huyo mume alijua ni wewe ndio utawezana. Hayo utanisikia. Hii, hallelujah. Hallelujah. What do you have that you did not receive? Usije ukawa na majivuno na ukaringa, kwa maana kile ulicho nacho ni kupata, ulipata kutoka kwa Mungu. Ni Mungu ndiye alifungua ndio ukue sauti. Kuna watu wako hapa mumefinywa sana, lakini nenda kumaliza ibada ya leo inakapoenda kuisha, unaenda kufanyika a voice of solution. Unaenda kufanyika a voice of blessings. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tingiza mtu mwambie amen. Do you know our voice is unique? Do you know our voice is unique? Our voice is so unique and so unique. Sauti yetu ni so unique. Praise the Lord. Sauti yetu ni so unique. Na Bwana alikupa hicho kipawa. Si ulipewa, ulipata kutoka kwa Mungu. Haukuokota. Ni Bwana alikupa ndio ifanyike sauti. Na niko hapa nikwambie, kipawa uliopewa si chako. Rudia, asema si changu.
Ni utumike na Mungu, watu wapone, watu wabarikiwe, watu wapate suluhisho katika maisha yao. Maana usipotumia ndio ujue si kipawa chako. Usipokitumia vizuri, Bwana atakunyang'anya, na anakapokunyang'anya atawapa wale ambao wanatumia vizuri. Na mimi naona Bwana, kuna watu wanafanya mchezo hata mpaka na kazi. Kuna wapo watu ni waaminifu sana, lakini hawana pesa, hawana kazi. Na kuna huko mtu asiye mwaminifu, lakini ako na kazi, ako na pesa. Bwana, ikiwezekana wafute kazi, upewe waaminifu, maana wanakutolea ndio kazi yako iendelee mbele. Na walio na imani wasema amen. Hujanielewa? Kuna huko nje watu si waaminifu lakini wako na pesa. Si waaminifu lakini wako na kazi. Si waaminifu lakini biashara zao zinaenda vizuri. Kipindi imefika tuambie Mungu 2025, Mungu awanyang'anye akupe wewe ambao unasimama na kazi ya Bwana, ili kazi ya Bwana iendelee kupanuka na isonge mbele. Hey! Hallelujah! Siku moja kumwambia your voice is unique. Mwambie tena your voice is unique. Do you know that God is creative? God is creative. That's why ametupa each one of us with a unique voice, because he's so creative. Amekupa your voice is so different na ule mwingine kushow that God is creative. Amen? Ndio naona hata ufanye nini, ukuwe na wivu juu ya mwingine, hautawahi pata kipawa chake. Hautawahi ishi vile anaishi. Hautawahi tumika vile anatumika. Hiyo ni yake. Wewe shika laini yako, wacha wivu. Maana Mungu alicreate yeye na akaona moyo wake unafaa kupata kila ambacho Bwana amewachilia ndani yake. We are not the same. Na hatufanani. Lakini sisi wote ni binadamu, but we are not the same. The way I pray, you cannot pray. The way I worship, you cannot do. The way I serve God, you cannot. But we kiambia God, God, nime understand my voice is unique. My gift is unique. Now, use me in a unique way because I am so unique. Usikubali kuwa a photocopy. Allow yourself to be original. Allow yourself to be original. Usikubali kuwa a photocopy. Ukikuwa original, the glory of God huwa inashuka chini. And when the glory of God comes down, things na change. Your star inaanza kuwa bright. Your star inaanza kushine because umeunderstand wewe ni nani na kile uko nacho. You know, mkosema Bwana Yesu, kutoka tarehe ya leo sitakuwa lazy anymore. Nitafanyika sauti ya ukombozi na uzima. Mahali kuna hatred, nitaleta love. Mahali kuna sickness, I'll bring hope. In the name of Jesus. Pe Yesu makofi mazuri, sema amen. Number 2, use your voice to benefit others. That voice ambayo Mungu amekupa, it's not yours. God has given you that voice so that people are benefit through your voice, so that people are benefit through your gift. Mungu ametupa. Kanisa hii si ya mtu. Kanisa hii ni sisi wote. Sijui kama mnanipata. Hii kanisa ni ya sisi wote, si ya mtu individual. Ni kanisa ya sisi wote. Mchungaji ambaye amewekwa hapa ni manager. Ni manager, is just a steward. Bwana amemweka to manage na kutoa account ya mioyo za watu. Na listen to me, hakuna kazi ngumu kama kulea mioyo za watu. Unawalewa na kukonga, lakini inabidi tu walee. Unawalewa na kusema, lakini inabidi tu wakulee. Unalewa na kukeuka, lakini wewe tu ni utatoa account. Remember, hautatoa account mbele ya watu, but your account utampa Mungu. Ni furaha yangu siku ifike tunapokutoa account, Mungu aseme, mtumishi wangu mwaminifu, welcome home.
Ulifanya vyema na ulisimama kwa ukweli na watu wangu wakapoma. Waangalie wameambatana pamoja na wewe, wameingia kwenye mapumziko ya milele. Haleluya. Hakuna kazi ngumu wapendwa kama ya uchungaji. Ombeeni mchungaji wengi sana na mkueni na wakati ya kumuombea, maana kazi hii usifikiri ni rahisi. Usione tunacheka, tuanga tunacheka, lakini ndani tunalia. Tunaambia Bwana tupe nguvu ya kuendelea. Maana ukiona machozi ya mchungaji unaweza laaniwa. So tunaambianga Mungu ache imwagike ndani, imwagike tu ndani. Ili watu wa Mungu wabarikiwe. Suse babe. Bwana asishike mtu, mwambie ombeanga mchungaji wako. Mwambie tena muombe. Na mwambie na ukibarikiwa unamkumbuka. Mwambie tena ukibarikiwa unamkumbuka. Usiwe unamkumbuka kwa mashida peke yake. Vile unalianga, mchungaji, shida zimeniuma, shida zimenikumba. Siku nyingine pia nawe kuja umebarikiwa, sema mchungaji, shida baraka zinanimaliza. Nimekuja kushare na wewe. Nilikuja hapa nikimwaga machozi ya tabu. Leo nimebeba bahasha kuja kusema tusherekee pamoja. Mchungaji nisaidie kusherekea. Vile ulinisaidia kulia nikapona, nimekuja pia unisaidie kusema Bwana asante. Na hapo ndio utaona baraka zako zitakuwa na nguvu kwa maisha yako. Ndio utaona utakuja kupiga na kufanya mambo mengi mazuri, ushinde watu walio na pesa nyingi na wamtolee Mungu, hautawahi ona maendeleo. Ushalia kwa nini watu wengi wanafika maendeleo lakini pesa yao ni kidogo? Kwa sababu wanahusisha Mungu kwa pesa zao. Na kuna mtu anapata pesa mingi lakini husisha Mungu na utaona Mungu. Use your voice to benefit others. We are here today maana kuna mtu ametumia gift yake sisi kukua hapa. Tuna benefit kwa sababu huyo mtu kama mgani. Kuna mwingine tu amesema Bwana hii pesa iende lipe kanisa lako. Bwana hii pesa iende nunue kiti ya kanisa. Mwingine akasema hii nunue microphone. Mwingine akasema hii Bwana iende shughulikie media. Tunataka watu wa watch hata wakiwa nyumbani wajue tuko. Ile tunabarikiwa hapa na wao pia wabarikiwe. Hello? Kuna mwingine akasema Bwana keyboard, kuna mitambo, kuna usafi, kuna vitu hapa nafasi vitendeke. That's why we are here. Amen. That's why we are here. Because kuna someone ametumia gift yake sisi kukua hapa na tuna benefit. Kuna mwingine amekuja maombi ya mapema kuombea kanisa. Kuna mwingine amekuwa fasting kuombea ibada na kuombea kanisa. Tuna benefit kwa maombi yake. Na that kind of sacrifice yenye amesacrifice imesababisha for us to be here. Ambie mwenzako, wewe na mimi tufanye watu wa benefit. Watakaye kuja wa benefit in Jesus name. Number 3, your voice is powerful. It can be used for good or evil. Your voice is powerful. It can be used for good or for evil. Sauti yako ina nguvu sana. Inaweza kutumika kwa mazuri ama itumike kwa mabaya. It is my prayer kwamba that voice of yours isije ikatumika kwa mabaya, but itumike kwa mazuri. Itumike kwa mazuri. Nasema itumike kwa mazuri. Your voice is powerful. Nataka kutoka leo, use your voice well, because that voice of yours, it is a powerful voice. Kama hujawahi kugundua you have a powerful voice, now gundua from now you have a powerful voice. Nataka utumie sauti yako. Nilikuwa naomba juzi, last week part 1, nikasikia roho ikiniongelesha ikaniambia, kwa nini waganga wakuwe serious kwa kazi zao kuliko sisi watu wa Mungu? Nikasema, Mungu, kwa nini Illuminati unapata pia wanaomba kunili kama nime waste my time. Nakuja kufanya ibada kama nimekuja kutafuta mtu, not God.
Nikajua why? Kwa nini maombi yao ikuwe powerful? Kwa nini wakuwe na a powerful and deep voice? Na mimi Mungu nilikuwa kana sauti kama kasoprano. Mpaka nakuja kukuambia ka shetani, shetani wa magonjwa, toka kwa jina la Yesu, toka. Sema God, kama kuna something that you can do in me, change my voice. How comes mganga akuwe na voice kuniliko? How comes mganga akuwe na sauti kuniliko? Tena akuwe na deeper voice than me. Kwa nini aende akae kwa madhabahu yake? Na mimi nakuja tu kupapasa papasa Mungu. Ah, baba, baba nimekuja. Ah, no. Ukienda ukiabudu Mungu wako very serious, wamefunga macho, wameinua mikono yao. Serious worshiping Illuminati, worshiping the demons, worshiping satanic altars. But when it comes mahali penye kuna Holy Spirit kama hapa, unasikia kama worshipers hapa wako kwa imba, watu wako wanaimba. Ni mwabudu. Unatuimbia na waabudu nani? Uko unatuangalia. Ukiona worshiper hapa mwambie wake up. Kwa nini unatuangalia na uko unatuambia ni mwabudu nani? Which means unatuabudu sisi. Ni mwabudu nani? Na uko unatuangalia ni mwabudu nani mimi? Which means we are worshiping people. Mwenye unaabudu hii, surrender to him. So some seriousness. Kuna kijana wangu mmoja nilikuwa nasema naombeanga msikiange. Naombea nyie some of you siku moja mupate kazi ambayo utatumwa kwa nyumba ya Illuminati. Utaona the seriousness iko huko. Ukikuta utaanza kufanya mchezo. So kampuni yao siku moja wakamtuma akaenda huko. Alipata mlango, alifika hapo mlango ikafunguka tu yenyewe. Aliona watu very serious, wako chini wameweka classes. Maskini wanakaa hapa. Matajiri wanaenda underground, huko ndio wanafanya ibada. Wasikike polepole, sauti yao ipotelee basement. Akaona watu very serious huko, hakuna mchezo. Mpaka dhamira yake ikamwambia hapa ni kukufa na kufa, chomoka haraka. Alitoka huko mbio from that day. Yeye ndiye alikuwa mtu wa kuambia inuanga mikono, siku hizi anainuanga tu mwenyewe bila kuambiwa. Anaanza maombi kabla hata watu hawajaanza maombi. Kila alikutana naye. So nikajua God, kwa nini mganga akuwe na voice than me? Kwa nini wakuwe na sweet singing? Mpaka una gospel musicians wanawacha muziki wa kanisa wanaenda secular music. Ati wanatoroka kanisani wanaanza kuimba duniani. Ati ya Mungu imewabo. Nani hapa ashaenda kwa mganga? Ushawaenda kwa mganga? Ushawaenda? Inua tu mkono. Pia tu kanisani umeshaokoka. Ushaenda kwa mganga, inua mkono. Yes, thank you. Kumbe mko. Ukienda kwa mganga anakuambianga kabla hujafika. Kuna sauti anatoanga. Mnajua? Kuja nyuma nyuma. Unasikia mwenyewe, hey, hey. Amekushtua. Ametumia nini? Tell your neighbor voice. Na kuambia unatetemeka mwenyewe, unakuja tuka unatetemeka tu miguu reverse reverse tu na unatetemeka tu. Reverse. Ametumia tu voice. Na wakati kikuja sisi wenye sauti ya Mungu ilienda wapi? Time imefika mwaka hii lazima tusimame tuambie devil, I know who I am. I command in the name of Jesus. Live. Use voice. Tell your neighbor you use your voice well. Hebu mshike mkono mwambie kemea tu kitu. I want to hear your voice. Mwambie tu akemee kitu, nataka kusikia sauti kama imekuja. Mwambie let's go. 1 2 3. Command something. Command something to happen. Just command. Hey! Yes, nimesikia sauti hapo mzuri kanikukuja. Akasema, I command the poor spirit to come out. Na nimesikia mwingine anasema, nakuombea Bwana akubariki. It's your journey. Hai. Bwana asifiwe.
Ukiona the life is not good, things zinaenda tu against you, stand and use your voice well. Ambie mumenizoea kunichezea, mumenizoea kukaa kwangu na majaribu, mumezoea kukuja kunifinyilia mimi chini. Nimechelewa kutoka leo. Kwa power and authority from my Father, I command in the name of Jesus Christ, leave now. Use your voice. Bwana asifiwe. Use your voice. Hii miaka yote mimi nimefanya huduma. Wapendwa wako hapo watatestify. Sijawahi kuona devil worshipper ati amekuja ibada kwa kanisa. Sijawahi kuona Illuminati ati amekuja kanisa. Amekaa. Hey. Mahali kuna roho, devil worshipper akuja aabudu na mimi, aabudu na sisi, aimbe mpaka nihubiri, mpaka niombe ndio nimkamate ati nimekukamata wewe devil worshipper. Tell my neighbor, hii ni ujinga. Lazima tuamuke. Ambie tuamuke. Tusipee shetani. Hey! Sema Holy Ghost fire. Hey! Pastor wachie hapo. Paka amefanya intercession na sisi. Wakati tunasema tutakase viti, yeye pia ametakasa. Mali amekaa anasema ninakasa kiti yangu, pastor akiomba asiniguse. Anajizuia. Hello? Mtu asinione. Hadi sasa ndio nakuja sasa anasema, nguvu Illuminati na kamata hapa Illuminati. Hapa tumetembea devil worship. Kamata devil worship. Ai, hapana, sina hiyo time. Hapo kwa mlango anasema hapa si pa kuingia, anaenda kwa jirani. Tuseme amen. Mahali kuna roho, nauliza swali, mahali kuna roho wa Mungu, aliingilia wapi akakaa? Sasa first question lazima tujiulize sisi wenyewe. Aliingilia wapi akakaa? Akanawa mikono, akakunywa maji, akakaa kwa kiti, tukaenda na yeye ibada zote, tukafanya na yeye. Yaani maji ni vile tumeimbanga hapa tukifurahia, tukirukia Mungu, tumeruka na yeye. Mimi siwahi kuwa na yeye miaka yote kwa ibada. Ama mshai muone Illuminati kwetu? Atoka wapi? Hakuna. Ati nimekaa na yeye asema mimi ni Illuminati. Ati niko na ubiri hapa, akanafanya fanya vitole hivi hivi hivi, ana sijui hivi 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 hivi, anafungia, anafunga ati hii maana yake sijui anafunga, hii sijui ana hii saa ngapi nani? Atoke wapi? Ino mkono sema Bwana Yesu. Hii kanisa Illuminati devil worshiper, hata harufu peke yake iwamalizie kwa barabara. Shout Holy Ghost! Tupewe nafasi ya kuabudu Mungu, si nafasi ya kufunja funja hapa Illuminati and devil worshiper. Hallelujah. Nani anasema roho ya Mungu aliyoweka ndani yangu, roho ya Mungu ni ya kukaa na Illuminati kuabudu na wao. Roho ya Mungu hainiruhusu kuabudu na devil worshiper na kuabudu na Illuminati pamoja. No. Lazima tukue very serious. Sema amen. Kama mnachelewanga kanisani, mkuje kanisani mapema. Mnapiga maombi, mnaambia Mungu nataka saints kanisani. Wenye wachaokoka ndio tunataka. Illuminati hapa hapana. Kama napita hapo njia, nguvu ya Mungu inamshikia kwa njia huko. Pastor anaenda, anaitwa, anaenda kumfanyia deliverance kwa barabara. Akikuja kanisani anakuja kama ana ameshabadilika. Sio sema amina. Tunaweka upako mpaka kwa barabara. Anashikwa, anaanguka huko. Anasema mimi ni Illuminati. Nilikuwa nimetumwa hapa lakini hapa nguvu iko hapa, siwezi nikastahimili mimi kuingia ndani. Your voice is powerful. Ukijua to use your voice, usitumie kwa mambo mabaya, yatumie kuleta suluhisho, yatumie kuleta makubwa. Na tunaomba leo ya kwamba Soweto hii inaenda kufanyika a very powerful voice. Kama Illuminati worshiper wanachezeanga makanisa, hii si ya kuchezea. Sema kwa sauti amen. Sema hapa hapana. Hapa no, kwa sauti hapa no. Kwa sauti hapa no. Just imagine baba vile napika hii keyboard vizuri.
Unaona? Sasa vile unapiga na mpendwa wako hapa. Wapi huyo ndugu wako wapi? Kuja baba uone. I'll show you example. Ndio nikuonyeshe. Chukua microphone. Wewe simama hapo. Wewe simama hapo, angalia watu sasa. Wewe finya ka worship fulani hapo. I show you. Sasa weka tu any worship. Weka tu worship yoyote. Any worship. Hawe kuja.
Yes, you are the Lord, Most High.
Simama hapo.
Yes, you are the Lord,
Sasa unaona vile na worship. Wewe jifanye wewe ni Illuminati.
Most High.
Wewe pia enjoy your music.
Yes, you are the Lord,
Wewe sasa enjoy tu that music. Wewe enjoy tu.
Most High. Yes, you are the Lord,
Wewe angalia huko. Unaangalia watu. Wewe nawe jifanye wewe ni basi endelea.
Most High. Yes, you are the Lord,
Ana enjoy the music. Sasa imagine tuko na wao kwa ibada.
Most High. Most you are the Lord, Most High.
Sasa huyu analala kwa sababu tuko na Illuminati hapa. Huyu ashikanishi kwa sababu Illuminati tuko naye, anafanya ibada na sisi. Yeye pia unaona pia naka anafanya nini?
Yes, you are the Lord.
Anaabudu. Inua mikono nyosha kwa madhabahu hapa. Sema Bwana Yesu, chochote kinashikana na ibada na kushikana na kanisa na kushikana na sauti yangu kuleta na kufanya kazi, sauti yangu inakosa kuwa na nguvu kutoka tarehe ya leo, na irenda powerless, na irenda powerless. Na sasa wewe anza maombi tu, just prayer. Nataka hii maombi ishike wewe, halafu wewe uanguke. Wakati anaanguka huyu sasa naye atazama zaidi, maana wewe ameshakumaliza. Sasa uwepe umeshuka in the church. Unajua umemshika kwa uimbaji, piga imekushika, we go down and then jifanye umekufa, alafu mcheza kipo na yeye sasa uwepe itakuwa imeshuka na wewe ongeza volume, piga ni kama unakufa saa hiyo. Umeshikanisha? Haya, nataka muone that different. Haya, let's go baba. Una worship kidogo, yeye anaenjoy na wewe kama Illuminati. Wakati unamaliza unapiga maombi. Sasa huyu anakwisha nguvu, halafu unaanza kupenya. Let's go.
Hosana, Hosana, jina lako Hosana.
Tusaidie kuimba.
Hosana, Hosana, jina lako Hosana. Nainama mbele zako nikisema Hosana, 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 jina lako Hosana. Lord, we come unto you this morning, my Father.
Aha.
Asante Bwana wa mabwana, tunakuinua kwa kuwa wewe ni mfalme mwema.
Ehe.
Umetuwezesha Bwana tukafika wakati kama huu Bwana, kwa uwepo wako na ushindi wako.
Hey. Alabaka.
Asante Bwana kwa kuwa wewe unatosha, unatulia Bwana na kuzidisha Bwana, kwa kuwa wewe umetuzuia Bwana.
Hey. Ongeza power sasa, ongeza power maombi sasa.
Ni asante ewe Bwana wa mabwana Yesu.
Kanisa papara katalabakata.
Wewe ni mfalme mwema, wewe ni mfalme wa kuabudiwa Bwana.
Lepore bakanda rabozika. Hey!
Tunakuabudu mfalme wa wafalme kwa kuwa unatosha mfalme. Ni asante kwa kuwa nguvu zako Bwana tumeziona mbele zako Bwana.
La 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 la.
Tunainama tukisema Hosana ndilo jina lako. Tunainama tukiinua sauti zetu tukisema ni wewe. Weka sifa Bwana moyoni mwangu kusema ni wewe.
Oh.
Ninainua kinywa changu Bwana kusema unastahili. Nainua na hata sauti yangu kusema ni wewe tu unatosha.
Kila mtu isimame kwa miguu yako. In the name of Jesus.
Hallelujah. Sema
Lepakata labo sekere bakanda la labo sika.
Hosana remao.
Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ah, anaweza, aweza yote. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza.
Wagonjwa wakuja hapa mbele.
Yesu ni
Wewe ni mgonjwa. Ni muweza, aweza. Oh, Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza.
Wagonjwa, wagonjwa.
Yesu ni muweza.
Kama ni mgonjwa na kuomba usonge. Ni muweza. Hey, Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza.
Hey, Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza.
Ah,
Muweza.
hey.
Aweza. Tunakiri ni muweza.
Yesu ni muweza.
Na Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza.
Yeah. Oh.
Muweza, aweza yote. Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza.
I command kwa jina la Yesu Kristo. Pone, pone, weko huru. Pone, weko huru. I commission this minute in the name of Jesus. Kila magonjwa yamekaa ndani yako ya sukari, na ikamate in the name of Jesus Christ. Bwana kutakaza, kuoshe, upone, pone, na kuwe free in Jesus name. Amen.
Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ni muweza. Aweza.
Bwana uishie milele in the name of Jesus Christ. Nakemea roho ya magonjwa,
Hallelujah.
nakemea roho ya magonjwa, nakemea maumivu ya kila aina ambayo imekaa, mishale ya kifua imekaa ndani yako. Naamrisha sasa kwa jina la Yesu, toka! Magonjwa kumefunga na kukaa kwa kifua, kukaa kwa mwili, toka!